Shiriki katika maonyesho hayo takriban kila mwaka, na mwaka huu tupo. Lengo la kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma tunazozitoa karibu na Watanzania. Tunaelewa kwamba maonyesho haya yanakusanya watu wengi mahali pamoja, na leo ni siku ya ufunguzi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wameshajaa kwenye banda letu tayari kwa ajili ya kupata huduma. Tunatoa huduma mbalimbali kama ambavyo tumekuwa tukieleza. Tumekuwa tukijulikana sana kwa macho, lakini pamoja na macho tunafanya huduma mbalimbali zikiwemo mifupa, tunafanya huduma ya mama na mtoto, tunafanya huduma ya urekebishaji wa viungo. Kwa mfano, unaona kuna watoto ambao wanazaliwa na miguu ambayo imepinda, tunaziita miguu kifundo. Sisi CCBRT kwa kushirikiana na wadau na hospitali nyingine, sisi tunarekebisha miguu kifundo, lakini pia tunarekebisha wale watu wanaozaliwa na midomo ambayo imepasuka, wanaita mdomo sungura. Mdomo sungura pia kwa CCBRT unarekebishika tena bila malipo yoyote. Mtu akikuta mtu mzima au mtoto mdogo akikutwa na tatizo hilo, tafadhali unaweza kumleta CCBRT kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini pia mbali na mdomo kifundo, CCBRT tumejulikana sana katika matibabu ya ugonjwa wa fistula. Fistula ya uzazi, tunaitibu fistula ya uzazi kwa maana kwamba mama mwenye fistula popote pale alipo Tanzania akishagundulika anatumiwa nauli ya kusafirishwa kuleta mpaka hospitalini kwetu, matibabu, chakula pamoja na malazi yanakuwa ni bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika viwanja vya Sabasaba. Tupo jengo la Jakaya Kikwete, kwenye hall ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo ukifika utapata kupimwa macho yako bure, lakini kuna kujua huduma zetu nyingine nyingi ambazo tunazitoa kama CCBRT. Karibuni sana, tunawatakia kila la heri.
Jicho bandia ni kiungo ambacho anawekewa mtu ambaye ametolewa jicho kwa ajali, iwe kwa ajali, iwe kwa kuugua au kwa kuzaliwa bila jicho. Kwa hiyo atakapokuja pale CCBRT tunafanya huduma ya kulitengeneza jicho kwa kuangalia rangi ya jicho ambalo limebakia.
Katika ile
Kingine ni kwamba CCBRT peke yake kwa Tanzania ndio inayotengeneza macho bandia, na East Africa na Central Africa ni CCBRT peke yake. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja pale tunaanza na vipimo, alafu tunaanza kuliumba jicho kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na inachukua masaa 3 mpaka 4 kukamilisha jicho moja.
Kuweza kuhudumia vifaa baraka
Na hili jicho bandia kwa watoto wadogo walioko mashuleni kule inawasaidia kuto kunyanyapaana, kwa sababu mtoto anapokuwa na chongo, wenzake wanakuwa wanaogopa kucheza naye, lakini unapomwekea jicho bandia wenzake wanarudi na kuwa naye pamoja, kwa sababu wanamuona yuko sawa naye, yuko sawa pamoja nao. Kwa hiyo tunawaasa wazazi ambao wana watoto wenye jicho moja kuwaleta watoto CCBRT kwa ajili ya kurudisha muonekano wao ili wasiendelee kunyanyapaliwa kule shuleni. Aidha wananyanyapaliwa na walimu au na watoto wenzao, au wananyanyapaliwa na jamii pale nyumbani katika kucheza michezo yao huwa wanaogopwa sana. Na hii ni wenyewe wazazi na watoto wamenisimulia kwamba inawatokea sana huko katika jamii. Kwa hiyo hii inapunguza sana unyanyapaa, na hata wa mtu mzima anapokuwa katika daladala au kwenye misiba au kwenye masherehe, ni lazima ajisikie vibaya anapokuwa na jicho moja. Lakini unapomwekea jicho bandia, akirudi kwenye jamii, jamii inakuwa inamkubali na kumuona yuko sawa pamoja na wale wengine. Kwa hiyo naiasa jamii kuwaleta watu ambao wana jicho moja, wale ambao wanaitwa chongo huko mtaani, kwa ajili ya kuja kuwekewa jicho bandia na kurudisha muonekano wa sura yao.